Naam, Bwana Yesu asifiwe mpendwa katika Bwana. Ni siku nyingine tena tumepata kibali mbele za Mungu cha kujifunza maneno yake mazuri kabisa, maneno matakatifu. Kipindi kilichopita tulijifunza namna gani jinsi ya kusoma Biblia na kuenenda. Lakini leo nilikuwa nataka tujifunze kitu kimoja. Watu wengi tukiwa tunataka kuomba au tunaomba, unakuta mtu anasema kwa nini labda naomba siku nyingine dakika chache, siku nyingine dakika nyingi, au unaomba muda mrefu au unaomba muda mfupi. Nataka nikutie moyo kitu kimoja mpendwa. Mungu ndio anayekuongoza katika kuomba. Hata kuomba tu sio wewe nguvu zako. Ukiona unaomba ujue ni Mungu amekuongoza. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tujifunze au tuvijue kidogo hapo. Amina. Tuongezee kitu cha msingi. Leo tutajifunza sala ya Bwana. Mwongozo wa Mkristo ili uweze kuomba inatakiwa tuijue ile sala ya Bwana. Kristo wakati anatufundisha kuomba alitufundisha kupitia ile sala yake. Amina. Na sasa leo tutajifunza alama muhimu katika sala ya Bwana au muundo wa sala ya Bwana. Ili mtu aweze kuomba, kuna vipengele muhimu anatakiwa uvijue, na maombi yale yatajibiwa kwa sababu gani? Umegusa sehemu ambapo Mungu anataka ufanye. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribishe katika channel yetu. Unaweza ukashare, ukasubscribe channel yetu, ukalike na comment ili uweze kupata video hizi mara kwa mara. Naam, karibu tuendelee bila kupoteza wakati. Kwanza maombi. Amina. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Amina. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, maana yake unataka kuwasiliana na Mungu kuhusu jambo lako lolote linalokusumbua au kuhusu kumshukuru, utukufu na vitu vingine. Amina. Sasa nitaisoma hii sala ya Bwana alafu tutaendelea. Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka wa 13. Anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi tuwasamehavyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sala ya Bwana ambayo Yesu Kristo alitufundisha kusali imegawanyika katika makundi makuu manne. Kundi la kwanza tunasema kundi la sifa na utukufu. Amina. Kundi la pili, amina, ni kundi la mahitaji. Kundi la tatu ni kundi la msamaha, na kundi la mwisho ni kundi la ulinzi wa Mungu. Amina. Sasa tukianza na kundi la kwanza kabisa, kundi la sifa na utukufu. Ili kundi katika sifa na utukufu, hapa kwenye sifa na utukufu kumegawanyika pia katika sehemu nne. Amina. Sehemu ya kwanza anasema Baba yetu uliye mbinguni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza utambulisho. Kitu cha kwanza ni utambulisho. Kumbe utambulisho, Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza unatakiwa umtambue mtu ambaye unaongea naye. Maana yake unatambua Mungu ambaye unaongea naye ni Mungu wako, kwamba ni baba yangu afu yuko mbinguni, yuko juu kuliko haya yote ninayoyahitaji. Kwa hiyo kumbe unapomwendea maana yake unajua kabisa kwamba huyu ndio msaidizi wangu. Kwa hiyo unatakiwa kwanza utambulisho, umtambue Mungu yuko wapi, ni nani kwako. Kwa hiyo baba yangu uliye mbinguni. Amina. Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo kama yupo mbinguni, maana yake yuko juu kuliko mambo yako yote ambayo unaendea. Kwa hiyo ndio maana umemwendea yeye ili akusaidie. Amina. Jambo la pili anasema jina lako litukuzwe. Amina. Tunasema utukufu wa jina. Utukufu wa jina. Amina. Jina la Mungu kwetu sisi ni Yesu Kristo. Amina. Ni Yesu Kristo. Jina la Mungu Yesu Kristo litukuzwe katika maisha yako, litukuzwe katika imani yako, litukuzwe katika afya yako, litukuzwe katika familia yako, litukuzwe katika uchumi wako, litukuzwe katika uhai wako, litukuzwe katika uzima wako. Jina hilo la Mungu litukuzwe. Manake nguvu ya Mungu ikae katika maisha yako, ishuke katika maisha yako. Amina. Mtu anajiuliza kwa nini nimesema jina la Mungu, jina la Mungu ni Yesu. Kwanza jina tu Mungu. Ukienda kwenye Kiingereza anaitwa God. Ukienda anaitwa God. Ukienda kwenye kwa mfano Mnyakyusa, ukienda Marafyale. Kwa kadri Mungu alivyokuwa anatenda kazi ndio jina lake lilikuwa linatokea. Lakini kwa Yesu Kristo kuna utofauti mkubwa sana. Amina. Ukisoma katika Yohana, ukisoma katika Yohana ile 17 mstari wa 12, amina. Anasema nilipokuwa pamoja nao, amina, naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, amina, nikawatunza, amina, wala hakuna hata mmoja aliyepotea ila yule mmoja mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Angalia, kumbe jina la Mungu alilompa, amina, jina la Mungu alilompa Ni Yesu Kristo ambaye tunasema Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Kumbe Mungu akashuka akae pamoja na wanadamu kwa jina hilo la Emmanuel. Ukisoma katika Mathayo ile 1 mstari wa 23 anasema, anamwambia utamwita Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Ukisoma kwenye Luka anamwambia atamwita Yesu. Jina la Yesu Kristo ni jina ambalo, amina, ni jina ambalo tumepewa, ni jina la Mungu ambalo limekuja kwetu tuitumie. Na Mungu alijifunua katika majina tofauti tofauti. Nitasoma majina matatu. Hilo jina la kwanza Yesu Kristo, lakini pia ukienda kwenye Kutoka 6 mstari wa 2 na mpaka wa 3 pale, Mungu anamwambia Musa kwamba Musa anamwambia Mungu kwamba nitaenda nitaambia nani amenituma. Amina. Anamwambia hivi, waambie Yehova amenituma. Amina. Kwa maana hili jina hili sikutambulika nalo, amina, zamani. Yehova ni nini? Yehova ukienda kusoma kwa Kiebrania inamaanisha kuwa, to be, kwa Kiingereza anasema to be, yani kuwa. Amina. Mungu anamwambia kwamba anamwambia Musa kwamba nitaenda kuwa, amina. Yaani Yehova maana yake nitakuja kuwa mkombozi, nitakuwa mwokozi, nitakuwa mpitishaji, nitakuwa utakaso, nitakuwa nguvu, nitawavusha, nitakuwa uvuli wenu, nitakuwa nguvu yenu. Anamwambia kwamba, anamaanisha kwamba atakuwa Yehova kwao. Amina. Anaambia kwa sababu Ibrahim, Isaka, Yakobo hawakumtambua kwa jina hili la Yehova. Walimtambua kwa jina gani? Mungu Mwenyezi. Mungu mwenye nguvu ndo alimtambua hivyo. Mungu mwenye nguvu, Mungu atiaye nguvu katika uzao wao, katika kuwalinda na adui, katika vitu vyote. Ukisoma katika ile Mwanzo 17 mstari wa kwanza kabisa pale, anamwambia Ibrahim kwamba mimi ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo wote walimtambua, kina Isaka, Yakobo wakamtambua kama Mungu Mwenyezi. Hawakumtambua kwa jina la Yehova. Yesu Kristo anakuja anabeba haya majina yote, nguvu, Mwenyezi, yani ili ya Mwenyezi pamoja na Yehova, anayabeba yote na majina yote anayabeba Yesu Kristo yeye katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo maana yake, amina, Yesu ni jina lake, jina ambalo alipewa. Kristo mpakwa mafuta, maana yake ametiwa mafuta juu ya yote. Amina, ametiwa mafuta juu ya yote. Ndio maana katika Isaya 9 mstari wa 6 anasema kwa ajili yenu amezaliwa mtoto, kwa ajili yenu amezaliwa mtoto, mmepewa mtoto mwanamume, naye uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, Baba wa milele. Amina. Anasema hivyo vitu vyote Yesu Kristo anakuwa navyo. Kwa anakuwa na nguvu, anakuwa na umilele, anakuwa mwokozi, anakuwa mkombozi, anabeba yale majina yote ya Yehova, Mwenyezi, Yawe, Jile, yale yote, yani majina ya aina yote aliyabeba Yesu Kristo yeye, kwa sababu ni jina la Mungu. Kwa jina lile litukuzwe katika maisha yetu sisi. Likitukuzwa, maana yake maisha yetu yatakaa katika utulivu wa Mungu, yatakaa katika amani, yatakaa katika furaha, yatakaa katika upendo, yatakaa katika upatano. Ikitukuzwa, uchumi wetu utakaa katika furaha, utakaa katika upendo, tutapata afya, tutapata uponyaji, jina lake Mungu likitukuzwa kwetu. Kwa hiyo unatakiwa unaomba jina la Mungu litukuzwe. Amina mpendwa. Kitu cha tatu, amina. Baada ya jina la Mungu litukuzwe, anasema kitu cha tatu, anasema ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Amina. Ufalme wa Mungu ushuke. Hapa tunazungumzia utawala. Ufalme ni utawala. Kwa utawala wa Mungu ushuke katika maisha yetu. Utawala wa Mungu ukishuka katika maisha yetu, Mungu atatuhudumia. Amina. Atawale katika familia zetu, atawale katika uchumi wetu, atawale katika imani yetu. Mungu atawale, kwa sababu, na hapa kipengele cha msingi mpendwa katika Bwana, omba Roho Mtakatifu. Kwa nini uombe Roho Mtakatifu? Kwa sababu Mungu, amina, anahudumia saizi kwa Roho Mtakatifu ambaye Yesu Kristo aliondoka, alivyoondoka akasema anampisha Roho aje ili Roho atufundishe. Angalia sasa utawala ulivyo. Anakuwa anatuongoza, anasema ataongoza katika kweli yote, atawafundisha, atawashuhudia juu ya haki, hukumu na dhambi. Amina. Atashuhudia yote. Kwa katika ufalme wake yeye, katika utawala huo, ukishuka Roho Mtakatifu akishuka kwetu, atatuongoza, atatutunza, atatuhifadhi na atatuongoza, kwa sababu ni mfalme Mungu, atakuwa amekaa ndani ya mioyo yetu. Amen. Jambo la nne anasema mapenzi ya Mungu. Amen. Jambo la nne, mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu mpendwa, amina. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yatimizwe mbinguni kama duniani. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unaomba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama mbinguni yalivyo. Amina. Tuenende duniani kama mbinguni wanavyoenenda. Ukisoma katika Zaburi ya 16 mstari wa 3, amina, anasema watakatifu waliopo duniani, amina, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na Mungu anapendezwa nao. Amina. Kumbe utakatifu duniani unawezekana. Amina.
Kama unaomba sasa, amina, na yale mapenzi ya mbinguni, mbinguni lazima ujiulize maswali kwanza, maswali matatu, maswali mawili. Swali la kwanza, mbinguni kunafanyika nini? Mapenzi ya mbinguni ni nini? Amina. Mbinguni kunafanyika vitu gani? Vile vitu vinavyofanyika mbinguni viombe sasa, vishuke vije kwako. Viombe vile vitu vishuke vije kwako. Vikishuka kwako, amina, vikishuka kwako, jina la Yesu lishuke na mambo yake yote yashuke, ule utukufu wa mbinguni ushuke. Anasema katika hiyo Zaburi ya 16 mstari wa 3 kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora na Mungu ndio anapendezwa nao. Amina. Mungu akiangalia duniani akiona wale watakatifu anaona ndio walio bora. Utakatifu duniani unawezekana. Mtu asije akakudanganya mpendwa kwamba hamna dunia mtakatifu. Watakatifu wanawezekana. Ndio maana mbinguni hakuna atakayeingia akiwa mchafu. Amina. Anasema hivi, wale watakatifu wote ndio watakaoingia mbinguni. Wale wanyofu wa mwili ndio watakaoingia mbinguni. Wale wanyofu wa imani ambao ni watakatifu ndio watakaoingia mbinguni. Kwa hiyo hapa duniani ni maandalio. Amina. Tunafanya maandalio ya kwenda mbinguni. Mbinguni hakuna kutakaswa, tunatakaswa hapa duniani. Mbinguni ni kwenda kushuhudiwa, manake unafaa kwenda, unafaa kuingia mbinguni. Amina. Kwa unaomba yale mapenzi ya mbinguni yatimizwe pia duniani. Amina. Amani, furaha, upendo, kiasi, uaminifu, yale yaliyoko mbinguni, sifa yashuke yaje ndani ya maisha yako. Yakishuka hayo yote, ndiyo Mungu atakuja atakujazi na mambo mengine. Amina. Ukisoma katika Mathayo 6 mstari wa 33 anasema kwamba anasema basi msijisumbue kwamba tule nini, tuvae nini, tunywe nini. Anasema bali utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Yaombe mapenzi ya mbinguni kwanza yashuke, na hayo mengine Mungu atakuzidishia. Kukiwa na uaminifu Mungu atakubariki mambo mengine. Ukiwa unafanya mambo mazuri Mungu ndo atakuonesha. Ukiwa na sifa njema, ukiwa na uaminifu, ukiwa na utiifu, lile tunda la Roho lote likakaa kwako, zile baraka za Mungu zitakuja, zitakuwa na maana kwako. Lakini zipo zikija zinakuwa ni upotevu na uharibifu wa maisha yako. Amen. Tukienda hicho ni kipengele cha kwanza. Amin. Hilo kundi la kwanza ambayo ni kutoka mstari wa 9 mpaka ule wa ngapi? Wa 10. Amina. Hapo. Kitu cha pili, ule mstari wa 11. Amina. Mstari wa 11 anasema utupe leo riziki zetu. Amina. Unaomba mahitaji. Amina. Nimesema mahitaji, kipengele cha mahitaji. Mahitaji. Omba mahitaji ya Mungu yaje kwako. Amina. Unaomba mahitaji. Hapa kwenye mahitaji, amina. Kila mwanadamu ana mahitaji. Ukisoma Zaburi ya 139 mstari wa kwanza mpaka wa 3 pale, anasema Bwana umenichunguza na kunijua. Amina. Umejua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Amina. Kwa hiyo kumbe Mungu anatujua mahitaji yetu hata kabla hatujamuomba. Nimesema katika ile Mathayo 6 mstari wa 33, Mungu anatujua mahitaji yetu hata kabla hatujamuomba. Ndio maana hata katika hii hapa sala ya Bwana mstari wa 8 hapa alikuwa anasema kwamba basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji hata kabla nyinyi hamjamuomba. Mungu anajua tunayohitaji kabla hatujamuomba. Anajua kwenda kwetu, anajua kulala kwetu, anajua kuamka kwetu, kwa sababu ndiye aliyetuumba. Tumemtambua kule juu kama ni muumbaji wetu, tumemtambua kama ni Mungu aliye juu, kwa anajua yote sisi, anatujua kwamba anatujua vizuri sisi. Kwa kama anatujua vizuri Mungu, basi natakiwa tuombe. Amina. Tuombe mahitaji. Amina. Tuombe mahitaji yale ya mahitaji ya mbinguni. Unaweza unaomba neno la Mungu lije, kwa sababu hicho ni chakula cha roho, ili roho yako iendelee kuwa hai, ili kwa ajili ya imani yako ili iendelee kusimama, inahitaji uombe neno la Mungu likae ndani yako. Lakini pia unaomba mahitaji ya vyakula, unaweza kuomba vinywaji, ukaomba mavazi, amina, ukaomba chakula, ukaomba fedha kwa ajili ya utumishi. Mpendwa katika Bwana, usije ukavifanya hivi vitu vikawa sanamu kwako. Amina. Ndio maana tunaviomba kwa mapenzi ya Mungu yatimizwe, ili visije vikawa sanamu kwako. Chakula kinaweza ikawa sanamu, fedha inaweza ikawa sanamu, mavazi yanaweza ikawa sanamu, ukajivuna kwa hivyo ukaanguka. Ndio maana tunaviomba hivyo vitu kwa mapenzi ya Mungu yatimizwe kwetu. Amina. Kitu cha msingi nimesema tunaomba kwa ajili ya mahitaji, kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Unapoomba chakula, kikija chakula, unapokula kile chakula, sio unafurahi kwa sababu ya chakula, unafurahi kwa sababu Mungu amekupenda. Kwa upendo wa Mungu kwenye chakula ndio unatokea. Upendo wa Mungu kwenye mavazi ndio unatokea. Upendo wa Mungu katika kuhudumia fedha, kutoa, kuwasaidia watu, kufanya nini, hata huduma ambazo tunazifanya kwa mfano kama hizi, tunahitaji bando nini, tunahitaji kwa ajili ya kuendesha huduma. Kwa hiyo naomba Mungu anifungulie milango ya uchumi, naomba Mungu anipatie fedha ili niweze kuupload watu waweze kusikia injili, kueneza injili na vitu vingine kama hivyo. Amen. Hilo jambo la pili, mahitaji. Jambo la tatu, amina, mstari wa 12 anasema utusamee deni zetu kama sisi tuwasameavyo wadeni wetu. Utusamee deni zetu kama sisi tulivyosamee wadeni wetu. Lazima mpendwa katika Bwana, Tusipomsamehe mtu, Mungu hawezi kutusamehe. Amina. Tusiposamehe, Mungu hawezi kutusamehe, anasema. Kwa hiyo tunatakiwa tusamehe deni zetu, watu ambao wanatudai tutoe. Kitu cha kwanza tunatakiwa tuachilie moyoni. Wale watu ambao wote una makwazo na vitu vibaya, viachilie ndani ya moyo wako, viondoke, viende mbali. Lakini pia kitu ukiachilia, muombe Mungu pia akusaidie katika kuachilia, kwa sababu yeye ndo anajua mambo yetu yote. Muombe Mungu akusaidie kuachilia, yaondoke yale makwazo yote, yaondoke yale makwazo yote. Lakini kitu cha pili cha msingi, anasema hivi, anasema hapa mstari kwamba na sisi kama sisi tuwasameheavyo waliotukosea, Mungu atusamehe. Atusamehe nini? Mungu atusamehe na kututakasa. Amina. Atusamehe na kututakasa, mpendwa katika Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu ambaye amebeba damu ya Yesu Kristo kwa imani. Ndio maana tunaamini Yesu anaenda msalabani, roho yake ameachia, ambayo ina damu yake ndani, ina ushuhuda wa Yesu ndani, kwa sababu imebeba ushuhuda wa Yesu Kristo ile Roho Mtakatifu. Kwa ina damu ya Yesu Kristo ndani yake, itakuja itutakase, ije ikae kwetu ili tutakase, ituoshe, itusafishe dhambi zetu zote, itusafishe mawazo yetu, itusafishe fikra zetu, itusafishe dhambi zilizoingia kwa midomo, dhambi zilizoingia kwa masikio, dhambi zilizoingia kwa macho. Amen. Namuomba Mungu akusafishe mawazo yetu. Ukisoma katika Wakorintho wa pili ile 10 mstari wa 5, amen, anasema tukiangusha kila mawazo yajiinuayo, kila mawazo mabaya yajiinuayo, yaliyoinuka na yajiinuayo kuhusu elimu ya Mungu. Amina. Huku tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amina. Unaomba Mungu, unaomba Mungu aondoe mawazo mabaya na ateke nyara fikra zako zipate kumtii Mungu, zipate kumtii Kristo. Amina. Lakini pia midomo, Mungu atutakase vinywa vyetu, atoe maneno machafu ndani ya midomo yetu, atokee maneno mazuri, tutoe maneno ya baraka. Anasema katika Yakobo, atunzaye kinywa kwa siku, huyo ni mkamilifu. Amin. Na midomo yetu haipaswi kutoa, tuliompokea Yesu Kristo, midomo yetu haipaswi kutoa laana, maneno machafu. Chemichemi moja haiwezi kutoa maji matamu na machungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie kutoa maji matamu, tutoe baraka ndani ya vinywa vyetu. Ukisoma hata katika Yeremia ile 15, amina. Yeremia 15 mstari wa ule wa 17, amina. Anasema utakaporejea ndipo nitakapokurejeza. Utakapoacha mambo mabaya ndipo nitakaporejeza. Anasema ukitoa kitu cha thamani kutoka katika kilicho kibovu, ukitoa katika udhaifu, katika mdomo ambao ulikuwa unatukana, ukatoa maneno mazuri, anasema utakuwa kama kinywa cha Mungu. Amen. Lakini pia macho yetu, tumuombe Mungu atutakase macho yetu. Amina. Tunayoyaona, amina, tunayoyaona atutakase, atufumbe macho ya mwilini, atufungue macho ya rohoni. Ukisoma katika Mwanzo 21 mstari wa 19 ule, akati Hajiri ametoka ameenda jangwani, amefika jangwani pale, niko na Ishmaeli akamlaza Ishmaeli mbele, akaenda umbali kidogo ili asimuone mtoto wake akiwa anakufa, kwa sababu alikuwa na kiu, yale maji yameisha. Mungu akamuonea huruma, akamuonea huruma. Alipomuonea huruma akasema Mungu akamfumbua macho. Kwa hiyo tumuombe Mungu atufumbue. Alipomfumbua macho akaona kisima. Kumbe pale kulikuwa na kisima lakini alikuwa haoni. Kumbe kuna baraka hatuoni. Kumbe kuna uponyaji hatuoni. Kumbe kuna njia hatuoni. Kwa hiyo tumuombe Mungu katika dhambi ikiwa ametuzinga hatutaona. Kwa hiyo tumuombe Mungu katika ile dhambi aziondoe zile dhambi ili atufungue macho ya rohoni tuweze kuona. Amen. Lakini pia amina, masikio yetu tuweze kusikia. Katika Kumbukumbu 28 anasema utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kutunza na kufanya maagizo nikuagizayo leo hii. Kumbe hata baraka na vitu vingine vinakuwa vimejificha kwa sababu hatusikii. Tumuombe Mungu dhambi atutakase masikio yetu tusikie maneno mazuri. Mtu akiongea neno usikwazike, lile neno liache lipite, uchafu uache uende, maneno mazuri ya Mungu yasikike kwako. Amen. Hiyo ni msamaha. Jambo la mwisho na kundi la mwisho katika mstari wa 13, usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Amina. Anasema usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Tumwombe Mungu. Amina. Asitutie majaribuni. Tukienda katika majaribu atuepushe na dhambi. Amina. Atuepushe na dhambi, atuepushe na uasherati na uchafu, ufisadi, ufilaji, roho za giza zote, rushwa, unyonyaji, hadaa, ulevi, atuepushe na hayo mambo yote. Amina. Tusiingie katika majaribu hayo. Amina. Kwa sababu tumetengwa, sisi ni watengwa wa Mungu. Lakini pia anasema utuokoe na yule mwovu, atuokoe na yule mwovu, atuokoe na yule mwovu. Mwovu nani? Shetani. Shetani ambaye yeye ana hila na vitu vingi, ibada za sanamu atuokoe nazo, atuokoe na maagano, manira, mambo ya tamaa za mwili, atuepushe na atuokoe katika maovu hayo, atutoe katika hayo maovu, tusije tukaangukia katika maovu ya namna hiyo. Amina. Kwa sababu nira ikikufunga ni uovu, dhambi ikikaa sana inaitwa uovu.
Sababu ni dhambi iliyokomaa. Kwa hiyo atuwe katika manila, maagano, ibada za sanamu, tamaa za mwili na tamaa za macho. Amina. Alafu mwishoni anasema kwa kuwa ufalme ni wako, amina, na nguvu na utukufu na hata milele, kwa sababu haya yote ni ya kwako Mungu. Amina. Kwa sababu haya yote ni ya kwako Mungu, na hakika naamini kwamba utanivusha. Amina. Kwa ukisoma hii framework nzima, ukisoma hizi alama za hii sala ya Bwana, utagundua kwamba kumbe unaweza kuna kipindi utaweza ukaomba muda mrefu kulingana na mazingira na hali. Unaweza ukaomba hata masaa 5 kwa kufuata tu hii sala ya Bwana. Anza tu kuomba kufuata hii sala ya Bwana, utagundua, utakuta unaomba muda mrefu, unaomba vitu vingi muda mrefu. Lakini pia si kwamba ni kifungo. Kuna wakati pengine unaweza ukaomba hata dakika 5, dakika 10. Usijifunge. Ukiona imetokea hivyo ni neema ya Mungu imekuja. Ukiomba muda mrefu ni neema, ukiomba muda mfupi pia ni neema. Usifungwe, anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, maana hamna kuwakwaza. Amina. Amina. Na amani ya Kristo ya moyoni mwako. Ukiona kama umefanya na moyo wako umebarikiwa, ujue Mungu alikusudia katika hilo. Usifungwe kwamba uende masaa 3, uende masaa 2, masaa mangapi. Kuna wakati utaenda masaa 10, masaa 20. Uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Amen. Basi mpendwa katika Bwana, napenda nikutie nguvu. Tunavyoomba maombi, umuombe sana Mungu Roho Mtakatifu akuongoze katika wakati wa kuomba. Amina. Na pia kuna vitu vingi unaweza muda mwingine ukawa umekaa, umepiga magoti, umelala, umelala kifudifudi chini, unatembea, unafanya nini, visikufunge. Ukiona Roho ya Mungu inakuja juu yako inaleta uamsho, kaombe. Amina. Kaombe, usijifunge na kwamba natakiwa nikae sehemu, natakiwa niweke muda, nifanye hivi, nafanye hivi. Roho ya Mungu anapokuja anakuamsha, nenda kaombe. Muda ukijiwekea, unajiwekea limit, unajifunga. Amina. Si mbaya kwamba ukiweka muda ni mbaya, hapana, lakini usipoenda sawa utajifunga moyoni mwako. Lakini hapana, nenda ujue kabisa kwamba hata usipoenda katika muda ambao uliweka, nenda katika ujue kama amani imepatikana ndani ya moyo wako kwamba ulichokifanya ni kitu sahihi, ni Mungu amekuita ufanye hivyo. Amen. Basi mpendwa katika Bwana, maombi ni silaha ya Mkristo. Kama ni silaha ya Mkristo, kwa hiyo unatakiwa tuivae silaha kwa nguvu, kwa sababu ni moto, ni utisho mbele ya adui zetu. Amina. Na kama kuna mtu ambaye leo anataka kumpokea Yesu Kristo katika maisha yake, amina, anataka amwambie Mungu, na mimi nataka unifundishe, nilikuwa sijui kusamehe, nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa sijui jina lako lilivyo na utukufu, nilikuwa sikujui Mungu, na kuhitaji Mungu leo Bwana unitakase, unioshe. Amina. Unataka leo Mungu nitakase, unioshe na dhambi zangu zote zisamehewe ili nikae katika uwepo wako. Amina. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimekuja katika uwepo wako. Mungu nakuhitaji. Naamini kwamba Bwana wewe ni Mungu unayeketi mahali pa juu kabisa palipoinuka. Ni Mungu mwenye nguvu, jina lako limetukuzwa katika watu wengi. Mungu nakuhitaji Bwana. Jina lako leo litukuzwe maishani mwangu. Yesu, unisamee uovu wangu wote, unisamee dhambi zangu zote. Yesu nakuhitaji nikae katika uwepo wako. Mungu unitakase na kunilinda. Ee jemedari wa ajabu, nisafishe na kunilinda na kunijaza nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akikaa kwangu, Bwana amebeba yaliyo ya kwako, ameyaleta duniani. Nahitaji Roho Mtakatifu aje kwangu, aje na damu yako, anitakase, anioshe na kunisafi na kunijazi, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen. Basi mpendwa katika Bwana, napenda kukubariki kwa kusikiliza video hii. Mungu akutie nguvu, upate uweza na kibali juu ya maisha yako, wewe na familia yako. Nawatakia jioni njema, natakia siku njema. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwatunza. Shalom, shalom.